Ningependa niwaachie masuala ya kuendelea kutafakari na ambayo majibu yake yatatuwezesha sote kutimiza wajibu wetu katika kuhakikisha uendelevu wa sekta hii. La kwanza, sisi kama wadau wa sekta ya madini tunaonufaika na uwekezaji unaofanywa na serikali, tunawajibika kwa kiasi gani kwa jamii na taifa letu? Tunawajibika kiasi gani kwa jamii na taifa letu? Na hii ni maswali, swali hili ni kwa wachimbaji wadogo, wakati, wakubwa, wanaofanya kazi kwenye makampuni ya uchimbaji, wote wajiulize swala hili. Lakini la pili, kama hatuwajibiki ipasavyo hadi sasa tulipofikia, tunapokwenda mbele, tufanye nini ili tuwajibike ipasavyo na taifa letu lifaidike ipasavyo na rasilimali hii? Na hili ndilo swali ambalo wachimbaji nataka mtakapopitiwa, na nadhani mmeshapitiwa na ile tume ya Waziri Kitila ya kuchukua maoni ya vision ya 30 mpaka kule mbele 50 tunakokwenda. Hili ndilo swali la kujiuliza au la kuliweka. Vision yetu iandike nini kwenye hili ili tufaidike na rasilimali yetu hii? Tufanye nini sisi mmoja mmoja, makampuni, vikundi au taifa, tufanyeje? Lakini kama tumeweza kuwajibika vizuri na tayari tunachangia, mchango wetu unaonekana, tunaweza kufanya nini zaidi ili tuwajibike kwa kiwango kikubwa zaidi? Hayo ndio maswali matatu ambayo nataka kuachia ndugu zangu, na kwa njia tofauti nadhani tutapata mrejesho wa maswali hayo, lakini hasa kupitia wizara yenu ya madini. Sasa baada ya kusema hayo, nishukuru tena, nishukuru mkoa huu wa Geita kwa shughuli hii nzuri sana, shughuli iliyofana vizuri sana. Lakini washukuru wananchi wa Geita kwa ujumla wenu. Naambiwa ni wiki nzima pahali hapa palikuwa na shamra shamra usiku na mchana, lakini mambo yote yamekwenda vizuri, yamekwenda salama, hatukusikia uvunjifu wa amani. Niwaombe Wanageita, tuendelee kuweka amani yetu, tuweke utulivu, tuende katika mambo yetu. Niwakumbushe kwamba bado ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaendelea, na niwaombe sana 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 mwende mkaandikishe, na tarehe 27 mwezi ujao, mwezi wa 11, twende tukachague viongozi ambao wako tayari kuenda sambamba na serikali kuleta maendeleo ndani ya taifa hili, kuwatumikia wananchi na kukidhi haja za wananchi. Niwaombe sana tukaandikishe, tukapige kura, bila ya kusahau kusema rangi ya kijani oye! Nadhani hiyo ndio rangi ya kwenda kuiangalia kule tarehe 27, hiyo ndio rangi ya kuiangalia kule. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima maonyesho ya saba ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini hapa mkoani Geita sasa yamefungwa rasmi.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765.
65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.